Na watu siku ya leo wenyewe wana huzuni eti wanahuzunika, wamefiwa. Sisi hatujafiwa. Sisi tunafurahi pamoja na Yesu. Tunamfurahia Yesu wetu aliyetoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo hatuna budi kumwambia Mungu asante. Kabla sijaendelea, naomba usimame kwa miguu yako wakati huu. Nataka tu tumwambie Mungu asante, tumrudishie sifa na utukufu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyoyaonyesha kwetu. Hatukustahili, lakini alitustahilisha. Mimi na wewe ni nani? Kuna wangapi wako duniani bado wanaendelea kuteseka, bado wanaendelea kulewa, bado wanaendelea, yani wanaendelea na mambo magumu sana. Lakini wewe na mimi tuko madhabahuni pa Bwana siku ya leo tukikumbuka kifo cha Kristo Yesu ambaye alitufia msalabani. Kuwa wewe Yesu, sijui ningekuwa wapi, lakini Bwana Yesu ninakushukuru kwa upendo wako usiokuwa wa kawaida. Ulitoa uhai wako kwa ajili ya maisha yangu, ulimwaga damu yako ili mimi niokolewe, ili mimi nitakaswe, ili mimi nisafishwe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako ulio mkuu. Wewe peke yako unastahili. Ninakupa sifa Yesu, sifa za moyo wangu. Ninakupa utukufu, heshima ni zako Bwana, mamlaka ni ya kwako e Mungu, maana haufananishwi na kitu chochote. Ndio maana unasema kwenye neno lako, hakuna mwenye upendo mkuu ulio kama wa kwako, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulitoa uhai wako kwa ajili ya maisha yangu. Ninakurudishia heshima, ninakurudishia utukufu. Wewe peke yako unastahili. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno mazuri. Anza kumwadhimisha Mungu kwa kumaanisha kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Usichukulie jambo hili ni la kawaida. Sio la kawaida, ni jambo kubwa mno alilolionyesha Mungu wetu kwa kumtoa mwanaye Yesu Kristo akaja duniani kwa ajili ya kutuokoa, akaja duniani kwa ajili ya kutukomboa tuliokuwa hatufai, tulikuwa hatustahili, lakini akatuokoa. Bwana Yesu, tunakushukuru jina lako, tunaliinua jina lako jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni ya pekee sana. Tunapokumbuka jinsi ambavyo uliteswa ili sisi tusiendelee kuteseka. Tunapokumbuka jinsi ambavyo ulipigwa mijeledi, jinsi ambavyo ulitemewa mate. Pokea sifa za mioyo yetu, utukufu na heshima tunakupatia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen yenye nguvu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Yes. Hakika Mungu ni mwema sana. Yes. Mungu anatupenda. Yes. Yaani ukikaa ukatafakari, ukisoma Biblia, unajua huwa tunasoma wakati mwingine tunakimbia kimbia tu, yaani hatukai tukatafakari mateso Yesu aliyoyapitia ili wewe usiendelee kuteseka tena. Yesu alipitia mambo magumu, alibeba dhambi za ulimwengu mzima. Imagine dhambi za ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa ajili ya upendo.
Yes.
Mungu anakupenda upendo. Yes. Usiogope hata kama kila mtu atasimama kinyume na wewe. Hata kama ndugu wote watasimama kinyume na wewe.
Yes.
Lakini jua yupo Mungu anayekupenda.
Yes, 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 yes.
Yupo Mungu anayekupenda.
Hallelujah. Yes.
Yupo Mungu anayekujali.
Ndio.
Yupo Mungu anayejishughulisha na maisha yako kila itwapo leo.
Ndio. Yes.
Mawazo yake ni mema juu ya maisha yako kila itwapo leo.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 45 nitasoma mpaka mstari wa 54. Maandiko yanasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria Waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao akaenda mbio, akatoa spongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Sema akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Yesu wakati siku kama ya leo, miaka mingi iliyopita, walimsulubisha Yesu, walimtundika juu ya msalaba. Tumesoma mahali hapa, Biblia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza lilitanda katika nchi, dunia yote hapakuwepo na nuru. Mlishaona kipindi cha kupatwa na jua? Mnajua eh? Wangapi walishashuhudia toka wamezaliwa hilo tukio likitokea la kupatwa na jua mchana kweupe? Wangapi? Wengine hamjawahi kuona. Yaani likitokea tukio kama hilo la kupatwa na jua, yaani jua linafunika mchana, inakuwa giza. Giza
Linalotokea wakati huo ni tofauti na giza la usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani giza lake linakuwa ni giza kweli kweli, tofauti na giza la usiku, kwa sababu usiku hata kama ni usiku, lakini giza lake afadhali, kwa sababu kuna nyota. Achana na mbalamwezi, kunakuwa na nyota. Kwa hiyo giza lake linakuwa lina uafadhali. Na ndio maana mtu unaweza ukatembea usiku pasiwepo na mbalamwezi, pasiwepo na umeme, lakini ukatembea kwa ule mwanga wa zile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini giza la kupatwa kwa jua huwa ni giza nene. Lilitokeaga mwaka fulani nikiwa bado binti mdogo, mida ya saa 4 kama sikosei, nikiwa nyumbani, wakati huo tunakula tunajiandaa kwenda kuchunga. Sema kuchunga. Baba yangu alikuwa na ng'ombe nyingi sana, mifugo wa kutosha. Yaani ukienda kuchunga mpaka watakuuliza mbuzi wengi. Si unajua tabia ya mbuzi, mpaka watakuuliza huko porini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo tunajiandaa na kaka yangu, tunakula ili tutoe mbuzi na ng'ombe tukachunge. Ghafla tunaona giza limeingia. Nakwambia tulishindwa hata kutoa vyombo, tulishindwa, tunapapasa tuone mlango uko wapi tuingie ndani. Ni usiku, yani ni usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko kunaitwa ni kupatwa kwa nini? Kwa jua. Sasa maandiko yanasema toka saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza. Hiyo ilikuwa ni mchana. Imagine, yani jua limeshatiwa giza. Kulikuwa na giza kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo wakati huo tukio linaendelea, Yesu akiwa yuko msalabani. Maandiko yanasema akalia kwa sauti kuu, akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Waliokuwepo mahali pale wakishuhudia tukio, maana Yesu aliongea lugha ya mbinguni. Sema lugha ya mbinguni. Unajua kunena kwa lugha ni raha sana, kwa sababu shetani hatasikia chochote. Shetani hataambulia kitu chochote. Sasa Yesu aliwaacha hoi. Ameongea yale maneno, wao wanajua kwamba eti anamwita Eliya aje amuokoe. Mmoja akakimbilia sifongo, akaweka siki, akaenda kumnyosha mara moja.
Ili asije kuokolewa na Eliya. Kumbe Yesu ameongea lugha ya mbinguni. Anamwambia baba yake, Mungu wangu, Mungu wangu, ili kweli umeniacha? Na wakati huo Mungu kweli alikuwa amempa kisogo, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote. Mungu hakumwangalia tena ili aimalize kazi aliyotumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wanakimbilia siki ili waje wamnyweshe wamalizie. Maandiko yanasema Yesu akapaza sauti yake kuu akaitoa roho yake. Kwa ni mwanadamu wa kawaida, sidhani kama angefikisha hata hiyo siku nyingine ya pili, angekuwa ameshakufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu, pale alikuwa amevaa mwili 100%, alikuwa amevaa uungu 100% kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikupe historia kidogo, halafu nitaendelea. Petro alikuwa anampenda sana Yesu. Alikuwa anampenda sana. Japo baadaye alimkana. Akachomoa upanga wake alani, akakata sikio la mtumwa mmoja wa kuhani. Yesu akalichukua lile sikio akalirudishia mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikio likakaa mahali pake, akawa mzima yule mtu. Akamwambia Petro, naomba urudishe upanga wako alani, maana auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Msidhani kwamba mimi siwezi kuagiza jeshi la malaika mbinguni likaja likawamaliza wote hao, ila yatatimizwaje maandiko?
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba Yesu alikuwa hana uwezo
Ndio.
alikuwa na uwezo wa kuagiza jeshi kubwa la mbinguni. Yaani hata malaika huyu tu, malaika wa vita.
Yes.
Malaika wa vita anaitwa nani?
Mikaeli.
Mikaeli. Angewashughulikia wote.
Ndio.
Kama hivi tu aliwaambia mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Wakaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Petro, msidhani kwamba mimi sina uwezo, lakini acheni wayatimize haya, kwa sababu nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo Yesu akaitoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea kunisomea hapo.
Yes.
Likapasuka vipande viwili.
Likapasuka vipande viwili.
Hilo ni jambo la kwanza. Ehe.
Yes. Toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka.
Sema nchi ikatetemeka.
Nchi ikatetemeka.
Hilo ni jambo la pili. Ehe.
Yes. Miamba ikapasuka.
Sema miamba ikapasuka.
Miamba ikapasuka.
Hilo ni jambo la tatu.
Yes.
Endelea.
Makaburi yakafunuka.
Sema makaburi yakafunuka.
Makaburi yakafunuka.
Hilo ni jambo la nne. Endelea.
Yes. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Yes, endelea.
Ndio. Nao wakisha kutoka kaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye,
Sema yule akida
yule akida
na wale waliokuwa pamoja nao.
na hao waliokuwa pamoja naye, nao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, wakimlinda Yesu.
Sema wakimlinda Yesu. Yes.
Walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka katikati vipande viwili.
Ndio.
Inamaanisha nini pazia la hekalu kupasuka? Maana yake, jana niliwagusia kidogo kwamba zamani kwenye Torati alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kuhani peke yake, anazipeleka dhambi za wanadamu, anaenda anaungama dhambi za watu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa na ukuta, maana yake kulikuwa na pazia ambalo wewe na mimi hatuwezi kuona kule kwenye pazia kuna nini kule ndani.
Ndio. Yes.
Alikuwa anaingia mtu mmoja ambaye ni kuhani mkuu, na wakati huo alikuwa amefungwa kamba mguuni, kwa sababu ukiingia patakatifu pa patakatifu ukiwa na dhambi unafia kule kule.
Ndio. Ndio.
Wakiona zile kengele zimenyamaza, wanajua huyu jamaa alikuwa amejichanganya, kasha dedi huyu.
Shakata moto.
Huyu amekata moto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamvuta kwa hiyo kamba, wanamtoa, wanaenda kumzika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe Mungu. Maandiko yanasema pazia la hekalu baada ya Yesu kukata roho lilipasuka vipande viwili katikati.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake kila mmoja atakayemwamini Yesu Kristo ana uwezo wa kumwendea Yesu yeye mwenyewe na kupeleka mahitaji yake mbele za Mungu yeye mwenyewe bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine yeyote.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na Mungu akamsikia maombi yake, na Mungu akasikia mahitaji yake, na Mungu akajibu mahitaji yake.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Pazia lile lilikuwa linaashiria ni ukuta, ni kizuizi cha mtu asipokee yale mahitaji anayoyataka mbele za Mungu.
Yes.
Sasa ukuta ulishaondolewa, kizuizi kilishaondolewa na Yesu.
Yes. Yes.
Uko huru kumwendea Yesu na kumwambia Yesu, niko hapa.
Oh yes. Oh yes.
Mungu, niko hapa, ninakuhitaji.
Oh yes.
Na Mungu akasikia maombi yako, na Mungu akasikia kilio chako.
Yes. Yes.
Maana tunaingia patakatifu pa patakatifu, unapeleka mahitaji yako mbele za Mungu kwa ujasiri wote, unamwambia Mungu, niko hapa mtoto wako, ninakuhitaji, nataka niongee na wewe.
Ndio. Yes. Yes.
Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu.
Jioni.
Unapeleka hoja zako zenye nguvu bila kuogopa, kwa sababu huyo ni baba yako.
Yes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Baba yako unao ujasiri wa kumwambia chochote unachokihitaji na akakusikiliza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema ombeni nanyi mtapewa. Akatolea mfano, hakuna mtu ambaye mtoto wake anaweza akaenda kwake akamwambia naomba mkate akampa jiwe. Hayupo. Akaomba, yani akaomba vitu vizuri alafu akapewa kinyume cha hiyo. Kwa hiyo pazia la hekalu lilipopasuka katikati, kwa hiyo hatuna kizuizi chochote cha kumwendea Mungu wetu.
Ndio.
Ndio maana hata jana nilikwambia kwamba usitegemee tu kuombewa. Kuombewa hiyo ni nafasi ndogo sana, yaani hiyo ni sehemu tu kama ya ziada, lakini wewe umembeba Yesu. Hata hujamwambia jirani yako, kabla hata kumwambia rafiki yako, ukampelekea rafiki wa kweli ambaye ni Yesu, na akakusikiliza na akaitatua shida yako haraka iwezekanavyo.
Yes. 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 Oh yes, oh yes. Yes.
Pazia la hekalu likapasuka.
Ndio.
Jambo lingine linalofuata anasemaje? Kukatokea tetemeko la nchi, halafu miamba
Yes. Yakapasuka.
ikapasuka, halafu makaburi yakafunuka.
Ndio. Yes.
Miamba, makaburi yanafunguka yenyewe.
Ndio. Yes.
Hivi ulishawahi kuona mtu alishazikwa akafukiwa, halafu kaburi inakuja kufunguka yenyewe, kufunuka yenyewe, halafu wafu wanaanza kutoka kwenye makaburi? Hii nguvu inatisha kama nini?
Yes.
Jina la Yesu linatisha kama nini?
Yes.
Jina la Yesu linatenda maajabu kama nini?
Kabisa.
Linaweza likakutoa mahali ambapo hukutarajia.
Ndio.
Linaweza likapasua miamba na ukatoka mahali ulipo ukaenda mahali pengine.
Yes, kabisa. Oh yes.
Linaweza likatikisa ardhi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tetemeko likatokea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akida anasemaje?
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Yes. Amen. Sema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Baada ya kutokea yale mambo, unajua walikuwa hawaamini, walimtesa Yesu, walimtemea mate, walimdharau, walimdhihaki sana.
Ndio.
Hawakuamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Wanaendelea kumdhihaki. Tena wengine Biblia inasema walikuwa wakipita wakimwangalia pale juu ya msalaba, wanatikisa vichwa vyao, wanasema kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, shuka msalabani tukuone. Unaona hizo dhihaka? Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu na ulisema kwamba unaweza ukajenga hekalu kwa siku tatu, hebu shuka msalabani tukuamini sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamdhihaki Yesu, amenyamaza kimya.
Ndio.
Amewapa muda mchache sana na masaa machache kwamba mtaona tu kama mimi ni mwana wa Mungu ama sio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema akida alipoona yale mambo yaliyotokea, akakiri kwa kinywa chake, akasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, hii siku ambayo ni siku ya kipekee sana tunapokumbuka kifo cha Bwana Yesu.
Yes.
Kuna watu wamekudharau sana katika maisha yako.
Kabisa.
Kuna watu wamekudharau sana tangu ulipookoka, wamekubeza sana.
Ndio.
Kuna wengine wamekutenga kabisa, hawataki kukuona.
Kabisa.
Lakini nataka nikuambie, hebu wape siku chache, wape miaka michache sana, watakiri kwa vinywa vyao.
Ndio. Oh yes.
Watasema kumbe huyu kweli ameokoka, kumbe huyu ana Mungu Bwana, kumbe tulifikiri amepotea, kumbe yuko sahihi.
Ndio. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes.
Watakiri kwa vinywa vyao, watapiga saruti kwako, watapiga magoti kwako, kwa sababu wataona Mungu wako jinsi anavyofanya mambo ya ajabu, jinsi atakavyobadilisha historia ya maisha yako.
Ndio. Oh yes. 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 Yes.
Hawataamini akili yao.
Yes.
Haleluya. Hawataamini. Nakwambia hawataamini. Hawakuamini kwamba hivi ndio huyu tulikuwa tunamdhihaki kiasi hichi. Yaani ile tu kusema kwamba akakata roho yake, akaitoa roho yake, mambo makubwa yakaanza kutokea. Yaani kufumba na kufumbua, mambo makubwa yakaanza kuyaona hapo hapo. Watu wanatoka kwenye makaburi, wakaanza kukutana nao, wakaanza kuwaona, wakasema hivi. Wengine walikuwa wanakimbia, unajua wanawakimbia, wanasema leo tunakutana na misukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini makaburi yalifunguka halafu wafu wakafufuka wale waliokuwa wamekufa? Yesu alipokata tu roho alishuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo wale watu wakatoka makaburini, wakatangaziwa uzima mpya, wakatangaziwa wokovu, wakatangaziwa kuokolewa kwao, wakatangaziwa ondoleo la dhambi.
Oh yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu walikufa kabla ya Yesu hajafa na kufufuka.
Ndio. Yes.
Haleluya. Shetani alienda kukiona cha moto kule kuzimu. Waliomuua Yesu walifikiri kwamba sasa tumemaliza kazi, sasa tumemkomesha huyu jamaa.
Mm. Ndio.
Kumbe hawakumkomesha, walikuwa wanaandaa mambo mazuri kwa ajili ya maisha yetu.
Oh yes.
Yesu aliposhuka kuzimu akamwambia shetani, kamwe huna mamlaka ya kuendelea na kukaa na funguo za mauti wala za kuzimu, lete hapa. Akanyang'anywa, akabaki mtupu. Ndio maana Yesu alipofufuka akatangaza akasema, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Anawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Yes. Ndio.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Unampenda huyu Yesu anayekupenda wewe?
Ndio.
Hivi huyu Yesu ukimtafakari, unaonaje upendo wake ulivyokuwa wa ajabu sana? Kuna sababu ya kumwacha huyu Yesu?
Hapana.
Eti kwa sababu wamekudharau ndio umwache Yesu?
Mm?
Eti kwa sababu wamekusema vibaya ndio umwache Yesu?
Hapana.
Acha waseme, kesho na kesho kutwa wataiona kesho yako itakavyokuwa inang'aa.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Acha wakudharau leo, wataiona kesho yako itakavyokuwa imebarikiwa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka nihakikishe haki yake imetokea kama mwangaza. Mungu hawezi kutulia kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Usifikiri zile changamoto unazozipitia utazipitia siku zote. Hapana, Yesu hawezi kunyamaza mpaka ahakikishe haki yako imetokea.
Yes.
Mpaka ahakikishe uzima wako umetokea.
Kabisa.
Mpaka ahakikishe baraka yako imetokea.
Yes.
Hawezi kutulia, hawezi kunyamaza. Ahakikishe watoto wako wamefunguliwa.
Yes.
Hawezi kutulia Yesu. Watakuona unainuka wewe, watakuona unatoka kwenye magonjwa, watakuona unatoka kwenye hiyo shida, watakiri kwa vinywa vyao, watasema hakika wewe ni mwanaume.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Watakuona, watapiga saruti kwako, wapende wasipende, watasaruti kwako.
Mungu. Kuna watu wana dhihaka za ajabu mpaka unaweza ukasema hivi hivi, huyu ananionaje?
Sana. Kabisa.
Yaani mpaka ukaanza kujidharau dharau hivi.
Ndio.
Ninaomba usijidharau. Jana nilikwambia wewe ni mtu wa thamani sana.
Oh yes.
Thamani wako usijidharau.
Yes.
Sio yote akikudharau, acha kudharau, lakini endelea kujiona wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mwambie achaneni na maisha yangu. Subirini kidogo mtaona. Na mtamwona Mungu wangu. Unajua mtu uliyeokoka unatakiwa kama vile akili zako zimekuruka kidogo. Sisi tunamwamini Mungu, yaani tunamjua Mungu kwa imani na Mungu wetu anafanya kwa imani. Sasa kwa kukiri kwako kwamba Yesu ni Bwana, Yesu atafanya. Ndio maana huwa tunaomba kwa matamko. Yale matamko yana nguvu sana. Unapomwambia Mungu sitaki hiki, nakataa hiki, ninahitaji hiki, Mungu anafanya. Kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura na mfano wake, na kila kitu unachokikiri kinakuwa.
Yes.
Yesu Mungu si aliumba tu kwa neno, alisema tu iwe nuru na ikawa nuru.
Ndio.
Kwani nuru aliifinyanga wapi? Au kuna mahali alienda kuichukua akaiweka?
Hapana.
Alisema na iwe nuru na ikawa.
Nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una uwezo wa kuambia ugonjwa toka na ukatoka.
Amen.
Unayo mamlaka ya kuiambia shida ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwa watoto wangu, na ikakutii. Kila kitu huwa kinasikia katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Hayo magonjwa unayoyaona yanasikia, ukiamuru yanakutii na yanaondoka. Maandiko yanasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, una uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na inawezekana.
Yes.
Imani tu ndogo kama chembe ya haradali.
Hallelujah.
Sasa kuna watu tu ni kama hawaelewi uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu. Wao ni wakulialia tu, usilielie mbele za adui. Maana unamsababishia adui aendelee kudharau zaidi.
Ndio.
Yaani wewe simama mbele za adui kwa ujasiri wote.
Yes.
Mwambie adui uniwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu akida akakiri kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Yes.
Kwa matendo makuu tuliyoyaona haya, huyu hakuwa mtu wa kawaida. Siku moja watakuona kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Yes.
Acha tu sasa hivi wakuone wewe ni mtu wa kawaida. Yote muda mchache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Yes.
ambaye yeye ni mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipotumwa na Mungu akaambiwa nenda ulimwenguni ukawaokoe watu wangu, maana wanateseka, wanaangamia. Yesu akatii, akaja duniani. Maandiko yanasema akawa mtii hata mauti ya msalaba. Mungu alipoona utii wa Bwana Yesu, Biblia inasema akamkirimia jina linalopita kila jina. Sema jina linalopita kila jina.
Jina linalopita kila jina, akamkirimia.
Akamkirimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokirimiwa jina linalopita kila jina, maandiko yanasema ili kila goti lipigwe mbele zake na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yes. Yes.
Ndivyo alivyofanya yule akida, akakiri kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Nataka nikwambie hivi, Biblia inasema hapa alipoanza kusoma kwamba iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Naomba uendelee kunyenyekea mbele za Mungu. Naomba uendelee kumtii Kristo kwa yale maelekezo anayokupa, kwa yale maelekezo anayokuambia siku zote. Hebu uwe mtii, uwe mnyenyekevu mbele za Mungu na mbele za mtumishi wake. Utamwona Mungu atakavyokukirimia vitu vingi. Utamwona Mungu atakavyokukirimia baraka za kutosha. Utamwona Mungu atakavyokufungulia kila milango iliyofungwa na atakumwagia baraka, hapata kuwepo na nafasi ya kuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakukirimia jina linalopita kila jina. Pengine wamekuita majina mabaya, pengine wamekuita wewe ni mgonjwa tu, wewe ugonjwa huo ni wa kwako na utakuua. Nataka nikwambie siku moja jina lako litabadilika. Hutaitwa mgonjwa tena, kwa sababu Yesu alishachukua magonjwa yako. Yesu alishachukua huzuni yako, hutahuzunika tena. Yesu alishachukua masikitiko yako, hutaendelea kuteseka tena. Yesu alishakufa kwa ajili ya mateso yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakubadilishia Mungu jina. Sema jioni ya leo, Mungu wa mbingu na nchi anaenda kunibadilishia historia ya maisha yangu. Sitaitwa tena mgonjwa, maana mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Sitaitwa tena maskini, mimi ni tajiri, mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Maana Yesu alichukua maskini wangu ili mimi niwe tajiri. Yesu alichukua magonjwa yangu ili mimi niwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen yenye nguvu. Piga kelele kwa Yesu. Kuna watu wanadharau, yaani yule mtu ambaye hata kumtegemea, tena wale wa karibu. Mtu yule ambaye hukumdhania anaweza akayatesa maisha yako, anaweza akakukosesha amani ya maisha yako, anaweza akakuvuruga mpaka ukaanza kuchanganyikiwa, ukaanza kuona dunia ni chungu. Nataka nikwambie usione dunia ni chungu.
Yes.
Dunia na vyote viijazavyo pamoja na wewe ni mali ya Bwana.
Ndio.
Jivunie kuwepo duniani kwa sababu Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake ili akuache duniani umwabudu yeye.
Yes.
Na zaidi sana amekuokoa kwa damu yake ya thamani.
Yes.
Hauna sababu ya kuendelea kuhuzunika.
Yes.
Hauna sababu ya kuangalia yale mapito unayopitia.
Yes.
Mwangalie Mungu mwenye nguvu aliyemtoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Yes.
Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu.
Ndio.
Wewe unalindwa na nguvu za Mungu.
Yes.
Usiogope kila changamoto unayoipitia.
Yes.
Usiogope maneno ya watu.
Yes.
Hata kama watafanya hila gani, kama waliomfanyia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wa karibu ambaye kutegemea ndio anaweza akakufanyia hila.
Kabisa.
Tena mbaya mno, mpaka ukaanza kujiuliza, na huyu ambaye tumeshibana kabisa vizuri, rafiki yangu, mume wangu kweli, mke wangu. Hivyo hamjawahi kuona
Shaona.
yule mtu ambaye hukumdhani? Kwani Yesu alisalitiwa na mtu wa mbali?
Hapana.
Alisalitiwa na nani?
Mtu wa karibu.
Na nani?
Mtu wa karibu.
Ambaye anaitwa nani?
Yuda.
Yuda.
Yes.
Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini akamsaliti Yesu.
Ndio. Yes.
Haijalishi yule mtu unakaa naye vizuri kwa sasa hivi kwa kiasi gani, unaweza ukashangaa kesho akamsaliti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani Yusufu aliuzwa na kina nani?
Ndugu zake.
Si ni ndugu zake wa tumbo moja, baba mmoja, wanamuuza ndugu yao Yusufu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ameweka kusudi lake ndani yako.
Yes.
Hakuna pepo, hakuna mzimu, hakuna mchawi atakayeua ndoto zako.
Yes. Yes. Yes.
Wewe kama Mungu amesema wewe ni wakubarikiwa, utabarikiwa.
Yes.
Hata waende kwa waganga wakatambikia, wamwambie mganga endelea, endelea, endelea kumroga. Kama wewe ni wakupona na huwezi kufa na wewe ugonjwa, utapona tu.
Oh yes.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani Yesu wakati anazaliwa, vita ya Yesu ilianza toka anazaliwa.
Kabisa.
Sema toka anazaliwa.
Toka anazaliwa.
Mtu yeyote ambaye Kusudi kubwa ndani yake. Huwa ana vita kuanzia anazaliwa.
Ndio.
Vita inakuwa ni kubwa kuliko maelezo.
Yes.
Lakini kumbe Mungu kuna mahali anampeleka. Kumbe Mungu anampeleka kwenye kusudi lake.
Oh yes.
Yesu kabla, yani Yesu alipozaliwa tu, wakasikia kwamba eti kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Mfalme Herode akachanganyikiwa. Anajua mimi ndio mfalme kwenye hii nchi. Leo nasikia kuna mfalme. Moyo ukaanza kumuuma. Akatafuta waandishi wa habari. Waandishi wa habari walikuwa kutoka zamani, si ndio eh?
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo kuanzia mlango wa pili nafikiri, Biblia inasema Herode akafadhaika na Yerusalemu nzima kusikia kuna mfalme mmoja amezaliwa. Anajiuliza mfalme gani anayetaka kuja kunipindua? Kuna watu utawapindua hawataamini akili.
Oh yes.
Yaani wao walijiona kwamba ni wao tu ndio wanabarikiwa hapa duniani. Utawapindua siku moja wewe. Utawatoa kwenye hivyo viti.
Yes.
Kuna kiti, kuna mtu amekalia kiti chako, unatakiwa wewe ukikalie kile kiti. Kwa sababu kile kiti ni cha kwangu.
Yesu. Kwa sababu kile kiti ni cha kwangu.
Herode akafadhaika. Akasema ni mfalme gani anataka kuja kunipindua, kunitoa kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema akaandaa waandishi wa habari wakaenda kufanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafuatilia ile tukio. Baada ya kufuatilia lile tukio, hawakuelewa vizuri alichokifanya Herode. Akasema sasa, kwanza waliondoka wakaenda, wanaenda, wakaona na malaika, wakaambiwa hivi, wale malaika wakaambiwa msimrudie Herode kwa sababu Herode ana hila ndani ya moyo wake, anataka kumwangamiza mtoto. Msirudi kwake kumpelekea habari za Yesu, pitieni njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakapita njia nyingine. Herode akasubiri, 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 anawasubiri warudi kumwambia habari za Yesu. Akasubiri mpaka kesho kutwa. Hasira ikawaka ndani yake, akasema sasa, akaagiza watu wake, naomba mfanye chija chija ya watoto wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2. Ninaamini kwenye huo umri mtabahatisha. Unajua shetani huwa anabahatisha bahatisha Hanaga hata uhakika.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba kwenye huo umri wa 0 mpaka miaka 2 ninaamini Yesu lazima atakuwepo. Kumbe Mungu alishajua mawazo yake muda mrefu.
Yes.
Akamwambia Yusufu na Maria, mchukue mtoto na mama yake, ondokeni nendeni Misri, kajifiche mpaka adui yake atakapokufa, kwa sababu anaitafuta roho ya mtoto Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu alikuwa na vita toka anazaliwa.
Ndio.
Usije ukashangaa hiyo vita unayopitia ukasema kwamba wewe ni wa kwanza. Yesu alipitia changamoto, lakini hawakumuweza kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba kutuokoa sisi wanadamu.
Yes.
Alikuwa bado hajalitimiza kusudi la Mungu duniani. Isingewezekana Yesu amuoe kabla ya wakati, kabla ya kutuokoa, kabla ya kufa msalabani.
Yes. Yes.
Ilikuwa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamfuatilia Yesu, hawakumpata. Herode akakaa hapo anasubiriaga, hakuona watu wanarudi kumpa habari. Matokeo yake akanyamaza kimya. Yesu akakuwa akaendelea na kazi mpaka wakati ulipofika tukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu ndugu zake kabisa wa damu wakamfanyia hila, kisa kwa sababu wanaota ndoto na zile ndoto zinatimia, wakakasirika. Na maandiko yanasema Yusufu alikuwa anapendwa sana na babaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale kaka zake wakasema hatukubali. Huyu mtoto, huyu mzee wa ndoto ametuchosha. Sasa leo anakuja, anawapelekea chakula, wako machungani. Walipomwona tu akaanza kujadiliana, wanapanga mbinu ya kumwangamiza ndugu yao. Unajua watu wanaweza kukupangia mbinu za kukuangamiza, sio watu wa mbali. Yusufu.
Yes.
Wakafanya hivyo, hawakuweza. Ndugu yao mmoja katikati ya hao akainuka akasema, nyie tusimuue huyu ni ndugu yetu, tusimwage damu isiyokuwa na hatia, hebu tumwache, bora hata tumtupe kwenye hilo shimo. Wakamtupia kwenye shimo. Baada ya muda mchache wakawaona Waishmaeli wanakuja. Wale watu walikuwa wananunua watu, wakawafanya kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaenda kumuuza ndugu yao, wanamuuza kama Kama Yuda alivyomuuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo zamani kuuzwa kwa mtu ilikuwa ni biashara, si ndio? Na sasa hivi kwani bado ipo hiyo biashara ya kuuza watu? Bado ipo? Ipo. Watu bado wanauzwa? Wapi huko? Wapi huko wanapouza watu? Wanashindwa kununua maparachichi, wananunua watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifikiri hiyo biashara ilikuwa ya zamani, sasa hivi haipo. Kwa hiyo Yusufu wakamuuza, lakini walifikiri ndio wamemaliza, wameua kusudi la Mungu ndani ya Yusufu. Kumbe walikuwa wanajidanganya. Huyo huyo Yusufu mwisho wa siku alikuja kuwa msaada wao.
Ndio.
Hivi mnajua hivi kwamba Yusufu ndiye aliyewaponya njaa
Yes. Kabisa.
Baba yake mzee Yakobo akiwa mzee, kuna njaa kubwa iliingia huko Kanaani. Akamwambia watoto wake, naombeni mwende Misri, tunasikia kwamba kule chakula ni kingi sana, nendeni mkanunue. Wakaenda watoto wake. Walipofika kule, wanamkuta waliyemuuza ndiye alishakuwa waziri mkuu.
Yes.
Sema alishakuwa waziri mkuu.
Alishakuwa waziri mkuu.
Yeye ndiye akaanza kuwahudumia.
Yes.
Halafu walimsahau, hawakumjua.
Mm.
Maana sivyo alivyokuwa mwanzo wakati wanamuuza, alikuwa yuko tofauti, na baada ya kuwa waziri mkuu amebadilika.
Ndio.
Hivi kuwa waziri mkuu nafikiri ni mtu wa kawaida, unatisha eti Kwani ukimwangalia waziri wetu mkuu wa nchi nani anaitwa?
Kabisa. Kassim Majaliwa.
Majaliwa. Unafikiri ni mtu wa kawaida alivyokaa tu, yuko vizuri. Hata ukiambiwa huyu ndio waziri mkuu unakubali mwenyewe, si ndio? Maandiko yanasema baada ya kujitambulisha kwamba mimi ndiye Yusufu ndugu yenu mliyeniuza kwa Ishmaeli, ndiyo mimi hapa. Walipiga magoti kama ndoto ya Yusufu ilivyokuwa.
Wakasujudu.
Wakapiga magoti mbele.
Haleluya. Yes.
Yes. Wakapiga saluti kwa Yusufu.
Ndio.
Waliokuwa wanakataa ndoto ya Yusufu kwamba nimeota miganda mingine inainama kwenye mganda wako, sijui nyota 11 zinainama mbele zangu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Walikataa hizo ndoto, lakini mwisho wa siku wakafika kule Misri, wanamkuta Yusufu alishakuwa mtu mkuu wa nchi, alishakuwa waziri mkuu.
Ndio. Mm. Walikubali. Haleluya.
Walipiga magoti wakasema tusamehe, wakasema tunahitaji msaada wako, tusamehe kwa yale tuliyokutendea.
Yes. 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 Ndio. Mm.
Ipo siku watakuomba samahani, wapende wasipende, watakuomba msamaha wewe.
Yes.
Ipo siku watapiga saruti, wanakuangalia tu hivi, wanakuona ni mtu wa kawaida. Yaani huwa anasoma hizo habari nasema, ha, kumbe Mungu huwa anainua hivi, kumbe Mungu anafanyaga mambo ya ajabu, kumbe Mungu huwa anabadilisha historia ya mtu. Mtu ambaye alikuwa yuko chini anabadilishiwa historia, mara pa mtu anakuwa tajiri, mara pa anakuwa rais, mara pa anakuwa waziri mkuu. Wewe ambao ulimdharau, wewe ulimwona ni mtu wa kawaida sana, kumbe sio mtu wa kawaida.
Yes. Mm. Kabisa.
Ndoto zako lazima zitimie, na kila mtu atapiga saluti kwako, kila goti litapiga kwako, watasema hakika huyu, hakika Mungu wako anatisha kama nini.
Oh yes. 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 Mm.
Watakwambia hivyo siku. Wewe tulia, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Yes. Yes.
Mungu atakupandisha siku moja. Hawakujua kwamba Yesu ndiye Bwana ambaye watapiga magoti mbele zake. Hawakujua, walifikiri ni mtu wa mchezo tu, lakini wakaanza kukiri. Siku Yesu anafufuka, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku anafufuka wakasema kwamba siku wamemzika kaburini, wakaweka jiwe kubwa. Jiwe maana yake ni kizuizi. Kuna watu wamewekewa jiwe, yani kizuizi kwamba usitoboe. Huyu mtu hatutaki apite, huyu mtu hatutaki atupite, huyu mtu tunataka abaki pale pale, huyu mtu hatutaki atoboe, hatutaki. Wamekuwekea jiwe, wanajidanganya. Siku ya tatu ilipofika, Biblia inasema malaika alishuka kutoka mbinguni akalikalia lile jiwe, akalivingirisha kule pembeni, alafu
Ndio.
Mwanaume wa wanaume akatoka kaburini kwa ushindi mkuu.
Yes.
Unaweka kizuizi kwa mtu wa Mungu aliyeokolewa, ambaye ni wa thamani, ameokolewa kwa damu ya Yesu. Wewe unamwekea kigingi kwamba hatapenya. Utapenya kwa jina la Yesu.
Yes.
Utapenya kwa jina la Yesu wewe. Utapita katikati yao wewe.
Yes, I receive.
Utapita katikati ya wachawi wewe.
Receive.
Utapita katikati ya majini wewe. Kwa sababu Mungu amekuthamini. Mungu amekuokoa wewe kwa damu ya thamani sana. Haleluya. Hakuna kizuizi ambacho kitakuzuia. Wakajidanganya eti wanaambizana hivi, huyu mjanja alisema kwamba ukishamzika siku ya tatu atafufuka. Sasa wasije wakaja wanafunzi wake wakamuiba, alafu akatudanganya eti amefufuka. Yaani bado hawaamini. Alipokufa alisema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Wanaenda kuzika tena, bado tu wanasema kwamba huyu mjanja anaweza, wakaja wakamuiba wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotokea ni hiki. Wakaweka jiwe, alafu wakaweka na walinzi, wakaanza kulilinda kaburi. Siku ile Yesu anafufuka, Biblia inasema na penyewe tetemeko lilitokea wakati anashuka yule malaika kutoka mbinguni, akalikalia lile jiwe, akaliviringisha.
Yes. Ndio.
Halafu wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama nani?
Amen.
Wakawa kama wafu.
Yes.
Wale walinzi wakawa kama wafu. Bwana Yesu asifiwe. Simba wa kabila la Yuda akatoka kaburini.
Yes.
Huwezi kumlinda Yesu. Yeye ndiye aliyekuumba umlinde wewe. Bwana Yesu asifiwe. Badala yeye akulinde. Alafu akaenda kupeleka taarifa sasa. Kwamba I say wanafunzi walikuja wakamuiba tulipokuwa tumelala. Hivi mlinzi huwa analala? Huyo mlinzi akilala si hafai kuwa mlinzi eti?
Ndio.
Yaani inatakiwa mfukuze kazi. Ukimweka mlinzi alafu anakulindia mali zako, unamkuta amesinzia, fukuza haraka sana. Hafai kuwa mlinzi. Unalinda alafu unalala. Wewe kama ulichagua kazi ya kulinda usiku, maana yake wewe unalala bila. Usiku hakuna kulala, ni kulinda. Sasa na wale maaskari yetu wanaenda wanadanganya kabisa hivi hivi kwamba tulilala halafu tukakuta wanafunzi wamemwiba. Yaani tu wanapindisha ukweli.
Ndio.
Wanapindisha ukweli. Unajua watu wanapokufanyia hila, wao yani wanatunga hila za uongo, wanapindisha ukweli.
Yes.
Badala tu ya kusema kwamba huyu amebarikiwa, wanasema huyo naye ana nini sasa? Yaani hata ukijenga nyumba tu nzuri kesho watakwambia hiyo nayo ni nyumba. Yaani wameshakosa cha kusema sasa. Watakwambia hiyo eti kanunua gari. Hiyo ni gari sasa. Walitaka iwe nini? Kwani hiyo ni baiskeli, si ni gari? Yaani ile kupindisha ukweli kwamba wameshashindwa, bora tu mkiri, jamani tumeshindwa. Huyu jamaa hatumuwezi. Huyu jamaa sio mwenzetu, tumwache aendelee na maisha yake.
Yes. Yes.
Sio swala la kuambia watu eti amejenga nyumba, kinyumba chenye hapa. Hey, jamani. Lakini si ni nyumba inaitwa.
Ndio.
Hiyo gari hata kama ni ya milioni 3, kwani si ni gari?
Ni gari.
Kwani ni baiskeli hiyo? Yaani watu wenye hila wako hivyo.
Yaani.
Achana nao. Watakupotezea muda Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Wakasema wamemuiba Yesu kweli, waende wakafukue kaburi wamuibe Yesu. Alishawatangazia toka mapema kabla kwamba mimi nitakufa lakini nitafufuka siku ya tatu. Bado hawaamini. Wataamini siku moja.
Yes.
Wewe endelea tu kuwatangazia na wala usinyamaze, wala usione aibu.
Yes.
Wewe usimuonee haya Mungu wako. Mungu wako ni mkuu sana.
Yes.
Anabariki sana.
Yes.
Anainua sana.
Yes.
Endelea kumkiri tu. Mbele zao waambie kwamba ipo siku mtamwona Mungu wangu. Ipo siku mtaniona, yaani mtaniona natembelea kwenye gari. Nipigieni tu hiyo vumbi saa hizi. Nirusheni tu hiyo tope sasa hivi. Lakini ipo siku na mimi nitakuwa nimefunga vioo. Yaani tena hakuna hata kuniomba lift. Mmenidharau sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwezekana unafika unatembea barabarani.
Na kagari kako vizuri, huku umeweka kawimbo kako kwamba umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba
Nina kushukuru.
Amen. Amen. Yaani uko na raha zote na amani zote. Alafu unawakuta wale waliokuwa wamekudharau, unashusha kioo, unawaambia jamani, habari zenu. Mnaendeleaje? Yes. Mnaelekea wapi? Mnaelekea wapi? Niwape lift. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza wao wenyewe kushangaa. Ipo siku watakushangaa.
Yes.
Ipo siku watajiuliza, hivi ndio huyu au tunamfananisha? Watasema ni huyu ambaye alikuwa tunampita barabarani tunamwagia tope. Hivi ni yeye na yeye yuko kwenye gari. Unashusha kioo chako, unawaambia mbarikiwe na Bwana Yesu. Karibuni kanisani. Tuko mahali pale karibu na gereji ya nani?
Yes. Tabomba.
Ya Bomba. Tunamwabudu Mungu aliye hai.
Yes.
Tunamuona Mungu sana. Karibuni sana. Waone aibu. Maana walikudharau sana. Walikuona wewe huwezi kuwa. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu, wewe ni mtoto wa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa nini wewe usibarikiwe? Yaani wabarikiwe wao tu. Watu wenyewe wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanawatoa watoto wao kuwa kafara, wanawatoa watoto wao kuwa mazezeta. Utajiri wao hauna hata amani, ni wa majuto siku zote. Wewe utabarikiwa kwa baraka za Mungu ambazo hazina majuto ndani yake. Watakuuliza unaabudu wapi? Hebu na mimi nipeleke. Wapeleke, yani wewe ukiwa unasema Mungu asante, walionidharau sasa wananitafuta na mimi. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina
Umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Niseme nini kwa yote umetenda? Yaani Mungu amefanya mambo mengi kwako. Ninakushukuru Mungu, maana umenipa jina. Waliniita masikini, sasa hivi wananiita tajiri. Waliniita masikini, sasa hivi wananiita bosi. Haleluya. Watakuita bosi. Nakwambia, soma Yusufu vizuri, walichomfanyia. Walikiona cha moto, wanaenda mbele yake, wanatetemeka. Alafu alikuwa ni dogo. Wanamwambia dogo vipi wewe? Hebu achana na sisi. Unaota mandoto gani hayo? Subiri tutakukomesha dogo. Siku ile walimuita bosi. Mdogo wao. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri. Yesu anageuza Bwana. Yesu anabadilisha mambo. Yesu anaweza akakufanyia surprise.
Ndio.
Yaani leo ulikuwa hivi, kesho uko mwingine.
Yani.
Siku moja anakutana mtu mmoja aliyekuwa anawekwa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wanakuja watumishi wa Mungu saa 9, saa ya kusali. Yule alishajikatia tamaa, anajua maisha yake ni yale yale tu. Ndio hayo maisha yake ya kupewa shilingi 200 200. Kuna watu wanajua wewe ni wa hivyo hivyo. Kuna watu wanajua wewe ni wa 200 200.
Yes.
Nataka nikutangazie jioni ya leo, wewe sio wa 200 200.
Ndio. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Wewe sio wa 200 200. Wewe ni mbarikiwa. Yesu alishachukua umaskini wako. Petro na Yohana wakiwa wamejaa nguvu za Mungu, wamembeba Yesu Kristo wa Nazareti, wakafika pale. Yule kiwete alikuwa anatarajiwa apewe pesa, maana ndio maisha alikuwa ameshajiwekea kwamba yeye ni wa kupewa shilingi 200 200. Alipowaona wale watumishi wamependeza na suti zao, akatarajia kupata dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Petro akamwambia, tutazame sisi. Unajua ukibarikiwa una ujasiri. Unaweza ukafika kwa mtu analia, jamani nisaidie. Yule yule aliyekuchekaga anapiga magoti kwako, anatetemeka hivyo, anakuambia nisaidie, leo nimelala na njaa. Anakuambia alafu unamwambia usiogope. Unaingiza mkono kwa mfuko, unatoa pochi yako, unachomoa shilingi 20,000, unampatia, Unaenda kanisani. Maandiko yanasema akaanza kurukaruka, anakimbia, anawahi hekaluni mwa Bwana, anawahi hekaluni mwa Bwana. Anawahi hekaluni mwa Bwana. Ameshapokea uponyaji, amefunguliwa miguu yake. Historia yake kuanzia pale ilibadilika. Aliitwa kiwete, aliendelea kuitwa kiwete, aliendelea kuitwa kiwete. Mungu anaweza akakufanyia surprise mpaka wewe mwenyewe ukamshangaa. Watu wakasema huyu mtu hivi ni yeye au ni mwingine au tunamfananisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni yeye, Mungu ameshamuinua. Mungu anainua mtu kutoka mavumbini. Mungu anampandisha mtu kutoka chini na kumketisha pamoja na wakuu. Ipo siku Mungu atakuketisha pamoja na wakuu. Ipo wakati Mungu atakuketisha pamoja na wafalme. Mungu atakuketisha pamoja na wafalme. Hautakuwa kama jinsi ulivyo. Hautakuwa kama jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu shika ahadi za Mungu. Hebu ng'ang'ana mbele za Mungu, mwambie Mungu umesema. Mwambie tu Mungu, yaani usikate tamaa, we endelea kuomba. Endelea kumwambia Mungu. Mungu mwenyewe amesema na yeye hata nyamaza mpaka haki yako imeonekana. Hata nyamaza mpaka ubarikiwe. Hata nyamaza mpaka uinuliwe kutoka hapo. Hata nyamaza mpaka watoto wako waende chuo kikuu alafu wawe maafisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyamaza. Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili ya mtoto wake. Hawezi kutulia na wakati mtoto wake anatamani abarikiwe, anatamani. Ni kiu ya Mungu kukuona wewe maisha yako yanabadilika. Ni kiu yake. Acha tu ule uvivu wa kuomba, acha. Hebu omba mbele za, mwambie Mungu ahadi zake ni kweli na hakika. Yaani alichokisema ndivyo alivyo eti. Sio kwamba tunasoma historia. Kuna watu wengi, tuna shuhuda nyingi za watu waliobadilishiwa historia za maisha yao. Wengi huyo, mmoja wapo nikiwa mimi mwenyewe. Yes. Nataka nikwambie Yesu anaenda kuzifufua. Yesu anaenda kuzifanya sawa. Anaenda kuzifanya kuwa mpya. Yes. Wala tusikate tamaa kwamba labda huyu mume sio wa kwangu, labda huyu mke sikupewa mimi. No, ulipewa wewe mwenyewe. Ni wa kwako. Sema ni wa kwangu. Unamkatia tamaa bure, ni wa kwako. Mungu anaenda kufanya kitu kipya juu ya maisha yako. Mungu anaenda kutengeneza kitu kipya jioni. Yes. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninatamani ukafanye kitu kipya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu. Kitu kipya kikachipuke katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Ni ujumbe wa siku gani?
Ijumaa Kuu.
Yes, umebarikiwa.
Ndio.
Mungu lazima akutoe mahali ulipo. Hawezi kufa halafu wewe uendelee kuteseka. Hawezi kuacha enzi yake na mamlaka juu akaja duniani kwa ajili yako halafu wewe uendelee kuteseka. Haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana ingekuwa hakuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja aliyekuwa kipofu, sema kipofu.
Kipofu.
Hivi niliyekuwa namuongelea alikuwa ni kiwete.
Ndio.
Siku moja alikuwa kipofu moja, na yeye Biblia inasema alikuwa kipofu toka kuzaliwa. Siku moja akakutana na Bwana Yesu. Sema akakutana na Bwana Yesu.
Akakutana na Bwana Yesu.
Akatema mate chini, akatengeneza tope, akampaka kwenye macho yake. Akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ya kinabii, Huwa ni ya kushangaza sana. Yesu anatema mate chini, alafu anatengeneza tope, anachanganya manake na mchanga. Huyu mtu haoni. Hivi mchanga si huwa unadiba? Tena unaumiza ukikuingilia pamoja tu, kakikuingilia kwenye macho unapata tabu sana. Mpaka kaje katoke. Umeshakiona cha moto. Yaani jicho unajua wala halitakiwi kuingiliwa na kitu chochote. Ndio maana Biblia inasema anayewagusa watumishi wa Mungu ni kama anagusa mboni ya jicho la Mungu. Yaani wanakionaga cha moto. Na wewe nataka nikupe siri hii. Sijui hii imetoka wapi tena. Nataka nikupe siri. Usije ukathubutu ukamnyoshea vidole mpakwa mafuta wa Bwana aliyewekwa mbele yako. Hiyo ni mboni ya jicho la Mungu. Yaani maandiko yanasema mtakaponyosha mikono yenu kwa habari ya watumishi wa Mungu, maana yake kuwasema vibaya. Kunyosha mkono sio tu mkinyosha tu hivi bila kuongea, sasa inakuwa haieleweki nimefanya nini. Lakini maana yake anamaanisha kwamba msiwaseme vibaya watumishi wa Mungu. Kazi yetu sisi huwa ni kuwaombea tu, hatuna kazi nyingine.
Yes.
Ni kuwaombea tu, kumwambia Mungu abariki watumishi wako.
Yes.
Mungu atie nguvu, waendelee kukutumikia.
Yes. Yes.
Mungu wape mafunuo na maono.
Ndio.
Mungu awezeshe. Simama nao Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kazi nyingine. Usije ukathubutu. Hii mboni ya jicho haitakiwi kuguswa. Sasa kamchanga kakiingia kwenye jicho lako unapata shida. Imagine Yesu wote anatema mate, anatengeneza tope, halafu anampaka yule mtu kipofu. Maana yake anamuongezea upofu. Ila anamwambia hivi, nenda kwenye birika la Siloamu ukanawe, alafu utapona. Yule mtu alivyofanya hivyo akatii maelekezo. Hili ni somo zuri sana la kutii maelekezo ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatii maelekezo. Yaani mtu anaambiwa hivi, nenda kaninunulie maji ya shilingi 500 niletee. Anayombea tu yale maji, baba anatamka tu jambo moja tu dogo, alafu anamwambia chukua, nenda ukanywe, au nenda kampe mgonjwa huyo huko nyumbani. Mtu anaona hivi tu, anaanza kujiuliza maswali. Mimi nilijua ataniombea, ataniwekea mkono, ataomba mpaka jasho litoke. Manabii wako hivyo, wako simple sana, kwa sababu Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu akatii maelekezo Bwana, akaenda kanawa.
Amen.
Maandiko anasema macho yake yakafumbuliwa, akaona. Historia yake ilibadilika. Alafu majirani zake wakaanza kuulizana, wakaenda kwa wazazi, wakamfuata Mama Viki. Hivi Mama Viki, yule ndio mtoto wenu ambaye alikuwaga haoni macho? Ndio. Akasema ndio yule. Ni kweli au tunamfananisha? Wazazi wakasema ndio yeye. Kwani amefanya fanyaje? Wazazi wakasema muulizeni yeye, ni mtu mzima. Wakamfuatilia, wakamuuliza, wakamwambia ni wewe? Umepona ponaje? Kuna mtu mmoja alifanya 1 2 3 akaniambia nifanye hivi, ndio macho yangu yakaona. Wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Ipo siku historia yako itabadilika kama aliyobadilishiwa yule kipofu historia yake, watu wakaanza hata kumsahau. Usibaki kama jinsi ulivyo. Upokee muujiza wako jioni ya leo. Upokee mambo makubwa kutoka kwa Mungu jioni ya leo. Sema napokea. Sema napokea katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu wakati tunapoenda kumwabudu Mungu wetu. Praise God. Tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Tunataka tuanze kupokea vitu vikubwa, maana siku ya leo ni siku ya pekee sana, ni siku ya ajabu sana. Yesu Kristo aliacha enzi na mamlaka akashuka duniani kwa ajili ya kututoa kwenye shida, kwa ajili ya kututoa kwenye mateso, kwa ajili ya kututoa kwenye umaskini. Maana yeye ni Mungu anayebariki, anayeinua, anayetenda maajabu, anayebadilisha historia za watu. Leo akabadilisha historia yako.
Wa mbingu hakuna kama wewe.
Yes.
Oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Anatenda hata sasa. Ndiyo Bwana.
Watupenda tena watujali, Baba wa mbinguni, hayupo kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba
Baba
wa mbinguni,
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe? Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Watujali, Baba wa mbinguni, hayupo kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Mshindi tena jemedari, Baba wa mbinguni, hayupo kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Unapoimba wimbo huo, endelea kutafakari ukuu wa Mungu. Hakika yupo aliye kama Mungu wetu. Upendo wake ni wa ajabu. Upendo wake ni mkuu sana juu ya maisha yetu. Tafakari upendo wa Mungu. Tafakari matendo makuu ya Mungu. Jinsi ambavyo alitupenda, akautoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Hakika hakuna aliye kama yeye. Hakuna aliye kama yeye. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye anaweza kukutoa kwenye hiyo shida unayopitia. Yeye anaweza kukutoa kwenye hiyo changamoto unayopitia. Yeye anaweza kukutoa kwenye hiyo mateso unayopitia. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hajawahi kushindwa. Yeye ni jana hata milele. Hajawahi kushindwa Mungu wetu. Hata sasa anaweza. Hata sasa anaweza kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Hata sasa anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu mpya, nguvu mpya, uzima wa kiungu. Naachilia uzima wa kiungu sasa, naachilia uzima wa kiungu sasa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Naachilia uzima mpya, naachilia uzima wa kiungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Peleka sadaka yako madhabahuni pa Bwana, huku ukimshukuru Mungu kwa maneno yako mazuri, ukimshangilia Mungu kwa makofi, ukipiga nderemo, ukipiga.